Naomba mtupe, na tunakuja kuwaomba kazi watu ambao waliwahi kutupa kazi tukawafanyia kazi. Tunaomba watuongezee majukumu ya kufanya kazi, kwani nia, uwezo na sababu tunayo. CCM oye! Igawisenga oye! Ndugu zangu wana Igawisenga, tumekuja kuenda chama kama ambavyo nimesema, kuja kuomba kazi. Tupeni kazi. Tuliwahi kufanya na nyinyi miaka 5 iliyopita, mambo yameonekana, mambo ya barabara, mambo ya umeme, ijapo kuna maeneo umeme bado haujafika, lakini ilani ya uchaguzi wa chama chetu, najua atakaposimama mwakilishi wenu, mgombea wetu wa jimbo la Madaba, ndugu yetu Omar Marcus Msigwa, ataitafsiri mbele yenu ilani ya uchaguzi imezungumza nini kuhusu umeme kwa wana Igawisenga. CCM oye! Mmeelezea habari ya maji, mmeelezea habari ya madarasa, lakini mmeelezea habari ya zahanati na mambo mengine kwenda huko Litoa ambako ndiko uchumi wetu uliko. Ilani ya uchaguzi ya CCM kupitia mgombea wetu wa ubunge ataielezea vizuri. Ndugu zangu wana Igawisenga, hatuna muda wa kupoteza. Sisi Chama cha Mapinduzi tunahitaji tu mtutume. Tuko tayari kufanya kazi. Kwanza tunamleta kwenu hapa leo. Nimekuja na wagombea wangu watatu, na nawaomba sana leo wana Igawisenga wote, wanaume na wanawake, niwaambukize mimba ambayo itamtajifungua siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, mzae watoto watatu. Mko tayari? Naomba niwaone walio tayari siku ya tarehe 29 kupiga kura, kuipigia kura Chama cha Mapinduzi.
Kofi moja kwa Mama Samia.
Unapopiga kura siku ya tarehe 29 unakwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendeleze pale alipoishia. Unakwenda kumchagua Omar Marcus Msigwa. Mnapokwenda kupiga kura siku ya tarehe 29, mtakwenda kumfanya Lea Kapinga aweze kwenda kuendeleza yale yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi chenyewe. CCM oye! CCM oye! Mama yetu Samia ukimwangalia hapa hata kwenye picha yake, hebu nyanyueni mabango ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Anataka anawasiliana nanyi kwa simu, sio? Anawapigia simu wana Igawisenga. Ndio, CCM oye! Na mimi nimemleta Samia Suluhu Hassan, nimemleta Omar Marcus Msigwa na Lea Kapinga pamoja na Chama cha Mapinduzi. Pekee ndugu zangu wana Igawisenga, naomba siku ya tarehe 29 twendeni tujitokeze tukapige kura. Lea Kapinga kwenye kata hii ya Wino hana mpinzani, hana mpinzani. Miaka iliyopita, awamu iliyopita, Lea Kapinga safari hii aliyokuwa anapita tungesema amepita bila kufanya nini? Bila kupinga. Lakini naomba niwaambie wana Igawisenga, Lea Kapinga kapingwa, ana mpinzani wake anaitwa Hapana. Na ndio maana siku ya tarehe 29 utaona kuna visanduku cha Lea Kapinga, alafu kuna kisanduku cha Hapana, kuna kisanduku cha ndio. Wangapi watampigia Lea? Kwenye kisanduku imeandikwaje? Wangapi ni waona watakaompigia Lea? Tuwahamasishe na mabalozi wetu, naomba niwaone. Asanteni. Afike hapa ili kusudi haya mema mnataka kutendewa na Daktari Samia Suluhu Hassan na pamoja na Omar Marcus Msigwa na pamoja na Lea, aje na yeye ayapigie kura. Usipige kura wewe akanufaika mtu mwingine. Inawezekana jamani?
Haiwezekani.
Maulidi ya kwangu mimi wewe unavalia kanzu unayajua ni ya nini? Hayakuhusu. CCM oye! Kwa hiyo lazima kila mmoja aje apige kura. CCM oye! Kwa hiyo naomba ndugu zangu tuwahimize ndugu zetu walio mbali, siku hiyo wajitokeze kwa wingi, waje wapige kura, wampe kura nyingi mno Daktari Samia Suluhu Hassan. Na safari kuna mashindano vijiji kwa vijiji, vile vijiji vyetu 22 kwenye jimbo la Madaba wanashindanishwa kwamba ni kijiji gani kitapiga kura kwa 100%. Sasa Igawisenga na leo Omar Marcus Msigwa akasema kampeni sizianzii sehemu nyingine, naenda kuzianzia na ndugu zangu wa Igawisenga. Raha si raha. Sasa jitokezeni kwa wingi siku hiyo, nendeni mkaitekeleze hii raha.
Kwa kupiga kura siku ya tarehe 29 Oktoba.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Na mimi nilivyowaona nyinyi wana Igawisenga, mnaweza mkawa na raha, yaani utamu kapitiliza. Siku hiyo kwenye kisanduku tunatiki, ukatiki humo humo, ya kwanza tunatiki, tunatiki, tunatiki humo humo. Hapana, ukitiki humo humo kule inafanya nini? Imeharibika. Kwa hiyo wewe mwangalie Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sanduku lake, weka tiki hii Unamwangalia alipo Bwana Omari Marks Msigwa au nani Superfeo au na penyewe unatiki ngapi?
moja.
Unamwangalia alipo Lea. Lea, nendeni mkaangalie ilipoandikwa ndio, twanga humo. CCM oye! Ninaamini ndugu zangu mtafanya hivyo. Uongo kweli jamani? Ili tuweze kuyapata hayo maji, tuweze kujenga hayo madarasa, ili tuweze kujenga na mambo mengine ambayo nimeyasema, ambayo mheshimiwa mgombea wetu wa ubunge ndugu yetu Omari Marks Msigwa atakuja kuweza kuyatafsiri kupitia ilani ya uchaguzi ambayo amekabidhiwa, na hatimaye waweze sasa kujipanga kwa ajili ya tarehe 29. Ikishapita nyinyi tunaendelea na kazi inafanya nini? Inaendelea. Awamu ya sita ilisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi ifanyeje? Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja tena anasema kazi na utu tunafanya nini? Tunasonga. Kwa hiyo hapa tunasonga.